Watu wa Mungu, habari za asubuhi. Na wasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu, lakini namshukuru Mungu aliyetupa nafasi ya uhai ama uzima kwa neema yake na kwa upendo wake mwingi alionao juu ya maisha yetu. Namshukuru Mungu ambaye ametupa Ijumaa nyingine njema na nzuri sana kwenye maisha yetu. Ninachojua ni kwamba Mungu hajatuacha hivi kwa kuwa tulikuwa wema sana ama wazuri sana mbele za Mungu, au kwamba tulikuwa na maisha matakatifu sana mbele za Mungu. Ninachojua ni kwamba Mungu hajatuacha kwa ajili ya hiyo ama kwa ajili ya hayo. Lakini kama Mungu ametuacha siku ya leo, kuna jambo ambalo angetamani lifanyike ama lionekane kwenye maisha yetu. Ndio maana wale wote waliopatwa na mabaya, waliokufa, wanaoumwa, walio kwenye hali mbaya, ni vyema ujue kwamba wewe kama utakuwa unakaa, kuna watu ambao hawana uwezo wa kukaa. Kama wewe unatembea unaenda kazini, kuna watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi. Wamelala, wapo kitandani, wapo kwenye hali na namna za maumivu za hapa na pale, wapo pale, na ina maana kwamba wanapenda wawe pale ama wanapenda wawe kwenye lile eneo, hawapendi, lakini hali ambazo walizo nazo kwenye miili yao ndizo ambazo zimewafanya wao wakawa pale ama wakawa kwenye eneo kama lile. Lakini wewe na mimi tunacho cha kujifunza, kwa sababu muda mwingine nasemaga mara kadhaa kwamba jambo lolote ambalo limempata mtu mwingine, liwe ni jema ni baya, kama tu yule ambaye amepatwa na lile jambo, muda mwingine ni indicator ama ni fundisho ya kwamba lile jambo linaweza likanipata hata mimi mwenyewe, kwa sababu ni kwamba wanadamu wote tuna hali za namna moja. Tukiumizwa tunalia. Kwenye kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 12 mstari wa kwanza anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Anasema kabla hazijakaribia siku ama miaka ambayo utasema kwamba sina furaha katika siku hizo. Anasema mkumbuke. Sasa shida inaweza ikawa umkumbuke Mungu kwa namna gani ama kwa hali gani? Kumkumbuka Mungu muda mwingine ni kufanya lile ambalo wewe mwenyewe ukishafanya unajiona una heri, na wewe mwenyewe kwa kipindi chote ambacho utapata kuishi duniani utaona lile jambo ama kile kitu nilichokifanya kwa mtu yule ambacho ni chema. Kwa kweli naona mojawapo ya maamuzi bora ama sahihi niliyofanya maisha yangu ni kile ambacho nimekifanya. Ndilo hilo ambalo Mungu alitaka ulifanye. Ni vema tujue kwamba tujiulize kwamba kwa nini Mungu ametuacha hai ama ametuacha hivi tulivyo. Je, kwamba hivi tulivyo tunaishi hivi tulivyo ametuacha hai kwa ajili ya nini? Ninachojua ni kwamba kuna jambo kubwa la milele ambalo analo juu ya maisha yetu. Ndio maana yeye mwenyewe amesema kwamba mawazo nilionayo ninaowazia mimi, anasema ni mawazo mazuri sana. Anasema ni mawazo ya kuwapa ama ya kutupa tumaini letu katika siku za mwisho, katika siku zetu zijazo, katika kipindi ambacho hatukijui, yeye anayekijua ni Mungu mwenyewe. Ninachojua ni kwamba kama Mungu ametuacha ingali bado tuna dhambi, kama Mungu ametuacha bado tungali tuna dhambi, tuna mabaya mengi, machafu mengi sana ambayo tunayafanya chini ya jua, ambayo tumeyafanya, tuliyafanya jana, tumeyafanya leo. Basi ametuacha kwa ajili ya tutubu, tuache matendo yetu mabaya na tutubu, maana yake tuache matendo yetu mabaya na tumwelekee Mungu ambaye Mungu ni wa rehema. Kwa sababu ni kwamba kama rehema za Mungu siku zote zenyewe zinatufundisha ya kwamba tuache mabaya tutende mema. Lakini mwanadamu bila Mungu hawezi akafanya vizuri, hawezi akafanya mapenzi ya Mungu. Mwanadamu bila Mungu. Ndio maana Yesu aliwahi mahali fulani kwamba bila mimi ninyi hamwezi neno lolote. Kwa maana gani? Kwamba mwanadamu kwa namna yote ile, iwe ni kijana, iwe ni baba, iwe ni mama, wa aina yote ile, pasipo Mungu lazima hautaweza kuishi sawa sawa na vile ambavyo Mungu angetaka ama anataka uishi ama uenende hivyo. Wewe peke yako hauwezi. Ndio maana wengi tunafanya mambo mengi ya hovyo sana, tunafanya umalaya, ni wazinzi, wengine kama ni wanaume tunapandana wenyewe kwa wenyewe, kama ni wanaume. Mzee Kakobe aliwahi sema kwamba kipande kikubwa cha wengi waliooana Dar es Salaam, kipande kubwa wanaziniki hata kwenye mavi ya wake zao.
Sasa ninachojua ni kwamba rehema za Mungu zinatuvuta tuache ubaya wa kila namna, kwa sababu mwisho yote kila mwanadamu atalipwa sawa na yale ambayo anayafanya, kama ni mabaya, kama ni mema. Lakini rehema za Mungu zipo kwa ajili ya kutufundisha ya kwamba tuache mabaya, tuache uchafu wa kila namna. Aliye malaya aache umalaya, aliye mchafu wa kila namna aache uchafu wake, kwa sababu mwisho yote hukumu ya Mungu itakuja kumhukumu kila mtu sawa sawa na matendo yake na maisha yake ambayo alionayo. Lakini rehema za Mungu, Mungu amekuacha kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya uache uchafu wako, uache ubaya wako, umwelekee Mungu aliye hai, yeye ambaye anasamehe dhambi za watu ambao wao wenyewe kwa hiari yao wamesema kwamba nadhani tumemkosa Mungu, tuna namna zote za kutubu na kumwelekea Mungu. Duniani hakuna jipya chini ya jua, maandiko yanasema kwamba hivyo. Hakuna jipya chini ya jua. Yale yote yaliyoko sasa hivi, yanayofanyika sasa, unayofanya, kuna watu ambao waliyafanya hayo, ambayo mwisho wao ulikuwa sawa na matendo yao. Tunakumbusha nini? Ni vema tujue kwamba Mungu, Mwenyezi Mungu ametuacha kwa ajili ya nini. Na sisi wanadamu duniani hatutaishi milele. Duniani hatutaishi milele, na yale utakayokuwa unayafanya duniani ndio ambayo yataamua wewe baada ya maisha haya uwe wapi, uwe eneo gani. Ila yale unayoyafanya, upandacho ndicho ambacho utavuna, lakini peke yako hautaweza. Ndio maana nimetaja aina ya matakataka mengi ambayo tunaweza tukawa tunafanya. Tunafanya si wakati wote tunakuwa tunapenda, ila mara nyingi kwa sababu shetani anakuwa ametufunga kwa sababu ya uovu na ubaya na uchafu ambao tuliwahi ufanya. Ndio maana mwenyewe ametushikilia pale. Kwa tunazini, tunafanya umalaya, tunavuta mibangi, mipombe. Haina maana kwamba ina raha ambayo sasa kusema kweli tunapata raha. Ndugu, kwenye maisha ya dhambi hakuna furaha yoyote ile. Ndio maana utazini, utaenda kufanya umalaya na braza yule na kaka yule na baba yule na mama yule. Utajiona mjanja wako unaenda kuzini tu. Lakini ukishazini, tukishafanya umalaya wako, uchafu wako, wewe mwenyewe utajiona ni mojawapo ya kiumbe cha hovyo sana, ya wanadamu wa hovyo sana kupata kuishi duniani. Okay, kwangu ni hayo. Lakini nawaambia kwamba inawezekana kuishi bila kuzini, kufanya umalaya, uchafu wa kila namna, kwa sababu rehema za Mungu ambazo zimerehemu maisha yetu kwa sehemu zinaweza zikakurehemu hata wewe. Ila kazi ni kwako. Ukiona ni mazuri ambayo unayafanya, basi endelea katika hayo. Ila upandacho ndicho ambacho utavuna, na unachokifanya leo ama hivi sasa ndicho ambacho kitaamua baada ya maisha haya uwe sehemu gani. Haya, asante sana.